Dr. John Pombe Magufuli amempongeza Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakary Zubeiry bin Ally kwa juhudi zake za kuwaunganisha Waislamu wote na ameahidi kuwa serikali ya awamu ya tano itaunga mkono juhudi hizo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu. Rais Magufuli ameeleza hayo wakati akihutubia Baraza la Eid al-Fitri kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lililofanyika kitaifa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Dkt. Magufuli amesema kitendo cha kuwaunganisha Waislamu wote katika Baraza la Eid al-Fitri kinafungua ukurasa mpya na ni moja ya hatua muhimu za kuimarisha amani, umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu na makundi tofauti pamoja na Watanzania wengine wasio Waislamu.
Kutaka kuwaunganisha Waislamu nchini. Hili ni jambo jema sana kama nilivyosema, ambalo naamini kila mwenye nia njema na Uislamu hana budi kuunga mkono.
Aidha, Rais Magufuli amezungumzia juhudi zinazofanywa na BAKWATA katika kuimarisha taasisi zake zinazotoa huduma za kijamii. Amesema serikali itahakikisha mali zote za Waislamu zinakuwa salama na kwamba wote waliodhulumiwa mali za Waislamu watarejeshewa.
Napenda kukuahidi Mheshimiwa Mufti na BAKWATA kwa ujumla, tutashirikiana na ninyi mahali panapowezekana kukomboa mali za Waislamu zilizoshikiliwa mikono ya wabaya, tuweze kuzikomboa kwa pamoja kwa kuzingatia sheria. Haiwezekani na wala haikubaliki kamwe kwa watu kutokana na nafasi zao na saa nyingine kwa ujanja ujanja wao wa kutafuta maloya kukaa wamekalia mali za Waislamu.
Mapema katibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Suleiman Saidi Lolila amesema BAKWATA inakusudia kupanua huduma za kijamii kwa lengo la kuwahudumia wananchi, ikiwemo kujenga chuo kikuu mkoani Dodoma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa Baraza Kuu la BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, katika kuboresha elimu Tanzania umeridhia mpango makususi wa kuanzisha chuo kikuu mjini Dodoma. Chuo kikuu hicho kitaanza mwakani katika eneo lililopo shule ya sekondari ya Hijra mjini Dodoma. Chuo kikuu hiki kitafundisha fani mbalimbali na kitapokea wanafunzi wa imani zote.
Naye Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakary Zubeiry Ali amewataka Watanzania kuunga mkono juhudi za serikali katika kupiga vita rushwa na ufisadi.
Mwezi wa Ramadhani umeondoka na sasa hivi tumeingia katika mfunguo mosi, na leo ni siku ya Eid al-Fitri. Tunasherehekea kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani ambao tumejifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani kama chuo chetu kujifunza ucha Mungu, uadilifu, uaminifu, ukweli, upendo, kuishi na watu wote kwa wema, hata watu wa madhhabu mengine au dini nyingine, wote inatakiwa tuishi nao kwa wema. Hayo yote tumejifunza katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani.
Baraza la Eid Fitri pia limehudhuriwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, mabalozi na wabunge. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.